Zinaendelea kwa shamrashamra katika uwanja wa Kiprugut Jumo, Kericho, huku wakazi kutoka maeneo mbalimbali wakifurika kushuhudia mila na desturi za kipekee za jamii hiyo. Hafla hii imejawa na shughuli za kitamaduni kama vile ibada za jadi, maandalizi ya busaa na maonyesho ya ndoa za kitamaduni, ikiwapa wageni fursa ya kujifunza na kufurahia urithi wa kiutamaduni wa Wakalenjin.
Naam, shukran sana. Kwa sasa niko katika uwanja wa Kiprugut Jumo hapa mjini Kericho, na kama unavyoona tu hapa kuna hafla ya kusherekea kitamaduni za Wakalenjin katika eneo hili, na hapa ninaye tu baadhi ya wasee ambao wataweza kutueleza ama kutueleza zaidi kuhusiana na sherehe hizi za kitamaduni katika eneo hili. Labda sijui nitaweza anza na nani atueleze kuhusiana na sherehe hii. Karibia tu hapa tuweze kuzungumza nawe. Utueleze kwa majina na kushikia. Utueleze kwa yes.
Kwa majina naitwa Joy Shele kutoka Belgut. Leo tuko Kiprugut Stadium. Tunaonyeshana vitu, tunaonyeshana kitamaduni ya zamani.
Ipo mzee mmoja hapa.
Tunasema ni asante kwa kaunti yetu ama kwa Kipsigis hajasahau hizi vitu ya zamani. Ni asante sana.
Shukran sana, na ningependa tu kushika maoni yake kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hapa, na vile vile kama unavyoona amevalia kwa njia ya kitamaduni. Utueleze kwa majina na utuambie unahisi vipi ukiwa hapa.
Majina yangu naitwa Charles Chepchilat. Tuko leo sherehe leo ya kitamaduni kuhusu maneno ya culture Kalenjin, na tuko leo na furaha kwa sababu tuko na hii maneno ya culture kuhusiana. Hata unaona saa hii ni rungu, unaona saa hii hii kwanda hii inaitwa kiwanda kwa Kipsigis, alafu unaangalia ingine inaitwa motiet kwa Kipsigis. Hii vitu zamani maneno akiumana kwa wanaume ilikuwa tunapambana na hii akiumana. Sasa leo kuna furaha tukiwa Kiprugut Stadium tunaonyeshana, wiko wengine anafurahi. Sasa maneno yangu tu ni kufuraha tu.
Naam. Shukran sana kwa wakati wako. Labda tu tunapomalizia niweze kumpata mmoja hapa atuelezee tu pia maoni yake pia kuhusiana na siku ya leo na kushikia. Ukianza kwa majina.
Kwa majina mimi naitwa Cornelius Tonui, natoka upande wa Bomet na ninakaa Litein. Acha nirudishe asante kwa kaunti yetu ya Kericho kwa sababu ya kutualika ili tuonyeshane kitamaduni ya Kipsigis. Sisi tunaitwa Kipsigis Drive from Kalenjin. So tunarudishia asante sana gavana wetu kwa kutualika.
Naam, tukiangazia mila za Wakalenjin, je, unadhani vijana haswa wameweza kuzingatia mila?
Kwa sisi wa Kipsigis, sisi ni wa Kipsigis sub tribe from Kalenjin.
Naam.
Sasa tunahimiza vijana wetu saizi wanajiita GNC, lakini tunamwambia kwamba mila wetu na tamaduni yetu lazima tuzingatiwe, ndio watoto wetu waimarike kimaisha, waimarike kimasomo na generation yetu iende mbele.
Naam. Naam, shukran sana kwa wakati wako. Labda tu nikimalizia uweze kutuambia maoni yako, je, kuhusiana na siku ya leo, uweze kutueleza taswira kamili na ni nini ambayo unaonyesha siku ya leo kama mama mzee.
Mi nimefurahia siku ya leo kuona watu wetu wakionyeshana vitu zetu za zamani. Nimefurahia sana, hata mi bado mi niko chini ya Gen Z, lakini nimejionea vitu mingi. Zamani kulikuwa kuna nyasi, mwanamke akishika kama bwanake anataka kuchapa, haezi chapwa. Kuna mahali penye kitanda ya zamani ya kuweka nini matope hivi, mwanamke akikimbia afike tu hapo hata chapwa. Sasa watu wetu wamechapa, lakini saa hii vile mila imerudi, tunafuata tu hivyo. Tunaomba kila mtu afuate ile sheria zetu za zamani.
Jina naitwa Dennis Sang kutoka Kipkelion East. Tumekuja kaunti yetu ya Kericho Kuonyeshana kitamaduni. Kwa kitamaduni bado tunashikilia kama haswa vijana tunafuata yale wazee walikuwa wanafanya. Kama unaona kama hii sasa. Hii ilikuwa ni simu ya zamani, mtu alikuwa anaenda milima.
Yes.
Kama kuna jambo imetokea mbaya ama nzuri, mtu anaenda anapuliza, wanakuja hapo ndio wanaongea. Hii ni kama sasa kama hotpot ya saa hii ilikuwa inawekwa ugali na ugali haikuwa ina sweat. Unaona? Ukikuja sasa kama hii ni ile kibuyu ya kuweka maziwa. Tunaita suberet kwa Kipsigis. Ukienda kuchunga ng'ombe unaweza weka maziwa yako.
Duni. Tuweze.
Iyani ng'otumi, iyani Kalenjin. Iyani gavana. Kikongoi Kericho, iyani mila. Kiboiboi raini, kemiten kiwanja.
Naam. Sawa. Naam, shukran sana. Kama unavyoona tu ni sherehe ambayo wakazi kutoka maeneo tofauti wameweza kufika hapa ili kuweza kusherehekea na vile vile kuweza kujua mila za Wakalenjin. Lakini hapa tunazidi kuvalia njuga tuweze kufahamisha watazamaji wetu kuhusiana na yale ambayo kinaendelea kwa taarifa zetu zijazo. Kutoka eneo hili sina la ziada ila kurejesha usukani kwako. Mimi ni Kiplagat Collins, kwako.